Lakini niseme kuna jambo moja ambalo limetuleta hapa, ni kuzindua hili bango lililoko mbele yenu. Hili bango maana yake ni nini? Tunajua kwamba Watanzania tuna lugha na lugha yetu ni Kiswahili, na Kiswahili chenyewe kinaelezeka ni moja, ndio lugha inayoongoza kwa kuzungumzwa zaidi barani Afrika, lakini ni kati ya lugha 10 duniani. Lakini bahati mbaya sana kwamba tunapoingia kwenye miradi ambayo najua kabisa kwamba inatumikia Watanzania, tunatumia lugha ya Kiingereza. Hatusemi kwamba lugha ya Kiingereza ni miongoni mwa lugha rasmi za Tanzania, lakini lugha yetu ambayo tunatakiwa kujivunia ni lugha ya Kiswahili. Hii ndio lugha mama, ndio lugha ambayo inatuunganisha Watanzania. Amani tulionayo ni tunaunganishwa pamoja na mambo mengine, tunaunganishwa na lugha ya Kiswahili. Lakini uelewa mkubwa, karibu asilimia kubwa, mimi sina mashaka pengine kusema zaidi ya asilimia 90 ya kila Mtanzania anajua Kiswahili. Sasa kwa nini shughuli zetu tusiziendeshe kwa Kiswahili? Watanzania wakajua miradi ambayo inatekelezwa. Na kwa hiyo katika utaratibu huo wa kukienzi na kukikuza Kiswahili, tukataka wananchi waelewe kazi inayofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wakati huu na wakati ujao. Mabango haya yanawekwa hapa, baadhi ya wananchi wanaweza wakaelewa, lakini wananchi wengine kwa sababu lugha yao mama ni Kiswahili wanaweza wasielewe kwa ufasaha. Nilikuwa nawaambia watu hapa, tukiangalia hili bango hapa limeandikwa United Republic of Tanzania, Ministry of Work, Tanzania National Roads Agency na kadhalika na kadhalika. Lakini hii lugha si ya kwetu, na watu wanaopaswa kufaidika na maelezo haya hapa ni Watanzania ambao wengi wao ndio wanaojua Kiswahili. Watake kujua serikali hii inafanya nini. Inawezekana hapa wakija wananchi hapa wakiona maandishi haya hapa, na kinachosikitisha sana, wakifika chini kabisa ndio wanaambiwa vita ya ukimwi ni yetu sote, tuchukue tahadhari. Yale maandishi mengine yote kule juu yameandikwa kwa Kiingereza. Anaweza akaja mwananchi anayejua Kiswahili hapa akasema labda bango lote ile hapa linaelezea juu ya swala la kupiga vita ukimwi. Ni kweli kupiga vita ukimwi ni moja ya kazi ambazo tunazo, na mimi sijakataa. Lakini wananchi waelewe kwa ufasaha, hata mtoto wa darasa la kwanza aelewe hapa kuna barabara ya lami inajengwa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Ndio nikaona sasa ni vizuri sasa niombe kwamba kuanzia sasa hivi, na niwashukuru sana wenzetu wa TANROADS, miradi yote inayotekelezwa hapa mkoani Shinyanga, kama mnaweka bango moja la Kiswahili mimi sina shida, na kama wakandarasi ni Watanzania basi bango hilo liandikwe kwa Kiswahili. Lakini kama sheria inataka bado kuandika kwa Kiingereza basi wekeni mabango mawili. Na mimi leo nimekuja kuzindua hili, na ninaamini kwa mkoa huu kuna miradi, na kuna mradi mmoja kule Ushetu wa maji ambao unatumia shilingi bilioni 45. Ningependa kuona mabango yaliyoandikwa kule yakiwa yanaonyesha kwamba maji ya Ziwa Victoria yanakwenda Ushetu na gharama zinazotumika ni kiasi fulani zitakuwa zimeelezwa, lakini tunataka ielezwe kwamba Ushetu wanapata maji siku si mbali na vijiji na kata zaidi ya 9 zitafaidika, ili wananchi waelewe mambo yao kwa lugha ambayo tunaitumia. Lakini niseme Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza sana juu ya kukienzi Kiswahili. Kweli lugha ya Kiingereza tutaendelea kuitumia kama lugha rasmi katika masuala pengine ya mafunzo na uandikaji wa taarifa zingine, lakini kadiri inavyowezekana kujua Kiingereza sio kuwa mjuzi sana. Nachokiomba ni kwamba tujue lugha hii inajitosheleza na inaweza ikafanya shughuli inayotakiwa. Lakini kipekee zaidi niwashukuru wenzetu wa kandarasi hapa, na ninawaombeni sasa muendelee na mradi huu kwa kiwango ambacho kimekusudia, ili mtekeleze na mmalize mradi huu kwa muda ambao umekubaliwa. Tumeambiwa miezi 27, nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara, lakini niwaombe sana muendeshe shughuli hizi kwa kuzingatia taratibu na sheria za Tanzania. Tutapenda sana kuona kwamba mnaajiri wa Tanzania kwa kazi ambazo pengine utaalamu wao upo, kuanzia zile kazi zenye utaalamu mdogo mpaka kazi zenye utaalamu mkubwa. Nyie tungependa kuona mkiwa wachache mkituongoza sisi katika kusimamia mradi huu.